Wewe mwenyewe ndio ulijitoa kwa kiti kwa sababu ya kimbelembele na mdomo ambaye haina break, hujui kukaa vizuri na watu. Mimi nilikuja kwako, wacha niongee na huyu ndugu yangu leo. Leo ni leo, msema kesho. Mimi nilienda kwa huyu mtu nikamwambia, wewe wacha kusumbua rais saa hii. This is the first term. Kama unataka kuwa mkubwa, ngojea first term ndio rais atujengee barabara, atuwekee stima, atuwekee maji. Ukitaka kusimama ushindane na yeye, ngoja after the election ya 2027. Wenye walipiga kura ya kukufukuza, hata senator wa Nyeri alipiga hiyo kura, hata mbunge wa Mathira alipiga hiyo kura, kwa sababu ulikuwa umewatisha na kuhatarisha maisha yao. Kama wewe ni Mungu, na hiyo kimbelembele ndio umeleta hapa kwetu leo, hatutakubali. Na usitusi Ruku, ni CS wetu, ni kijana wetu, ni mtu ya hapa nyumbani. Na usitusi mtu mwingine ule, usitusi gavana wetu. Ni umesikia hata mimi sijatusi mtu. Hata wale wanapinga wa Muthende umesikia nikiwatusi? Umesikia nikiwatusi? Kwa hivyo mimi niko hapa kuwaambia ujanja wa nyani uishia jangwani. Ujanja wa nyani uishia wapi? Uishia wapi? Na huyu mtu asitishe tishe sisi. Sisi sio watu wa kutishwa. Unaanza kutusi wabunge. Wabunge hawajajipeleka bunge, wamepelekwa bunge na wananchi. Kuna mtu amejipeleka bunge? Hata kama umpendi, kwa sababu amepigiwa kura, muheshimu na ungoje atolewe kwa kiti na raia. Anaita wajumbe tomondo, nyinyi tomondo toto, mimi ndiye kusema, mimi ndio nitahakikisha ule atachaguliwa. Mimi nisiposema, msipopiga magoti, mimi nitahakikisha mmeenda nyumbani. Una threaten mjumbe, una threaten MCA, una threaten governor, una threaten senator. Sasa ndio umeona ile ilitendeka, ilitendeka. My brother, your wounds, your injuries are self-inflicted.